Na wanaharakati wa haki za binadamu mjini Mombasa wameitaka serikali ya Uganda kuachilia huru Bob Njagi na Nicholas Oyoo ambao wanadaiwa kutekwa nyara na maafisa wa usalama jijini Kampala wiki iliyopita. Wakiongozwa na Zedekiah Adika wa mwamvuli wa mashirika ya kiraia ya Pwani, walimtaka Rais William Ruto kuingilia kati, wakilaani vikali ukimya wa viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Francis Auma wa Muhuri alitoa saa 24 kwa Uganda kuachilia wanaharakati hao au waandamane, huku Harriet Mugenda akihimiza Wizara ya Mambo ya Nje kuchukua hatua za kidiplomasia. Wanaharakati walisema kwamba tukio hilo linaonyesha kupungua kwa nafasi ya kiraia na huenda linahusiana na maandalizi ya uchaguzi mkuu ujao nchini Uganda.
Urgent and firm statement demanding the immediate and unconditional release of Bob Njagi and Nicholas Oyoo, two Kenyans citizens and human rights defenders who have been abducted, unlawfully detained and held in Ugandan military facility.
If no action is taken, we escalate this case regionally and internationally, including legal action through the East African Court, Court of Justice, and the African Commission on Human and People's Rights.
When we had the Gen Z movement and the 2025 June movement, he indicated very clearly that all aspects of abductions of Kenyans are not going to be there any longer.
We want Bob Njagi arudi haraka iwezekanavyo akiwa safe. Vile vile tumeona kumekuwa na illegal rendition, Wakenya wakichukuliwa hapa hata 2010 Wakenya wakipelekwa Uganda, na serikali iko pale, katiba yafai to protect, lakini hawajali, kumaanisha kuwa Wakenya wengine wako less, wengine wako very important. Serikali ya Kenya imetufail.
Jaji Mkuu Martha Koome amewataka